Ninaitwa Catherine Ruge, ninatoka jimbo la Serengeti, mkoa wa Mara, kanda ya Serengeti, kanda maalum kabisa. Leo niko hapa Dodoma kuja kuunga mkono jitihada zinazofanywa na viongozi wetu wa hapa kuhakikisha wagombea wetu walioteuliwa kwenye mitaa wanaweza kushinda. Na ninavyoona hapa, namna ambavyo wanawake mmehamasika kufika kwenye mkutano huu, namna ambavyo wanawake mna chachu ya kuona mabadiliko katika mtaa wenu. Ukiona wanawake wako mstari wa mbele katika siasa, ujue kuna jambo. Mimi ni mgeni hapa, lakini ninajua kina mama wa mtaa wa Maili Mbili mmechoshwa na uongozi uliopo na mnataka mabadiliko. Na mwanamke akitaka jambo lake linakuwa. Uongo kweli? Kwa hiyo nina faraja sana na ninafurahi sana kuona kwamba mapambano ya kupata mwenyekiti wa mtaa wa Maili Mbili yanaongozwa na wanawake. Kwa kuwa sisi ni mama, sisi ni walezi wa watoto na familia wakiwemo waume zetu, ninatambua kura za waume zetu tunazo na kura za vijana wetu wa kike na wa kiume tunazo. Nakosea? Na ninaomba niwaambie, mabadiliko yoyote katika eneo lolote yataletwa na mwanamke. Ukiona familia imestawi, ujue huyo mwanamke kwenye hiyo familia ni jembe. Ukiona watoto wana maadili, ujue huyo mama ni jembe kwenye hiyo familia. Ukiona familia ina maendeleo, ujue hapo kuna mama amesimama. Kwa hiyo ninaamini kwa namna ambavyo wakina mama wa Maili Mbili mlivyoamua kuyadai mabadiliko kwa nje bila kuogopa, huu mtaa utakwenda kupata mabadiliko. Nichukue fursa hii kwa niaba ya Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa, ambaye mimi ndio mtendaji mkuu wa baraza, kuwakaribisha wanachama wapya. Karibuni sana. Nimefurahi kupata jeshi lingine kubwa la wanawake mtakao kuja kuungana na wanawake wengine kuhakikisha tunaleta ukombozi katika mtaa wetu, kata yetu, jimbo letu, mkoa wetu wa Dodoma na taifa kwa ujumla. Wanawake ni jeshi kubwa, na jeshi hili litaenda kudhihirika tarehe 27, ambapo mgombea wetu wa wenyekiti pamoja na wajumbe watakwenda kushinda kwa kura za kishindo. Twende tukamheshimishe Ali, mtoto wa nyumbani, sawa sawa? Twende tukampe heshima, na ninaamini Ali atakuja kurudisha fadhila kwenu ninyi kwa kuwatumikia vyema. Niwaombe kina mama, msiogope. Kama mlivyojitokeza leo katika kampeni, niwaombe muendelee kupita nyumba kwa nyumba kuomba kura za Ali na za wajumbe, lakini mjitokeze kwa wingi tarehe 27 mkaende mkapige kura. Na mkishapiga kura mkae kwenye kituo muhakikishe Ali anatangazwa. Sawa sawa? Msikubali mtu yoyote apoke haki kutoka kwenye mikono yenu. Msikubali haki ya kuchagua kiongozi ambaye atakwenda kuwasimamia na kuongoza mtaa wenu ipokwe kwa namna yoyote. Tunaelewana? Asiwe polisi, asiwe mtendaji wala kiongozi yoyote wa serikali au wa Chama cha Mapinduzi. Haki ya kuchagua kiongozi ni haki ya msingi kwa mujibu wa katiba yetu. Sawa sawa? Kwa hiyo tusikubali kwa namna yoyote kupokwa ushindi wetu. Kwa miaka 5 wenyeviti wote wa mtaa Tanzania walikuwa wa Chama cha Mapinduzi.
ikiwemo mtaa wenu wa Maili Mbili, si ndio? Wenye viti wa vitongoji wote walikuwa wa Chama cha Mapinduzi. Wenye viti wote wa vijiji walikuwa wa Chama cha Mapinduzi. Lakini leo wameamua kwenda kuengua wagombea zaidi ya 70%. Miaka 5 wamefanya kazi, wanaogopa nini? Kama kweli wamefanya kazi na wamewatumikia wananchi, nini kinawaogofya kuingia kwenye sanduku la kura? Kwa nini wanataka wapite bila kupingwa? Haiwezekani tuongozwe na watu ambao hatujawachagua kwa kipindi cha miaka 10. Kwa hiyo maeneo ambayo tumefanikiwa kupata wagombea ni lazima tushinde, afe kipa afe beki, sawa sawa. Hizo asilimia chache walizotubakishia, twende tukawaonyeshe nguvu yetu, twende tukawaonyeshe tumechoka na manyanyaso ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5. Hakuna kikao cha mtaa wala kikao wala mkutano wa mtaa. Mlishawahi kufanyiwa mkutano? Mlishawahi kusomewa mapato na matumizi ya mtaa wenu? Ninaambiwa mkienda kuomba barua ya dhamana ya mkopo ya kitu chochote mnatozwa fedha. Sasa unaenda kuomba barua uende ukakope kwa sababu hauna fedha, alafu unatozwa fedha, bado unapaswa ulipe rejesho. Hii sio sawa sawa. Na ninasikitika kwa sababu haya yote yanafanywa na mwanamke mwenzetu ambaye natambua anapaswa kujua changamoto na matatizo ya wanawake wenzake, si ndio? Ambaye ni mama au hana watoto, lakini bado anawafanyia hivyo wanawake wenzake. Pamoja na kwamba ni mwanamke mwenzetu, hatuwezi kumuunga mkono kiongozi wa namna hiyo. Kwa hiyo kama Ali alivyosema kwamba ataenda kuwatumikia na barua zitakuwa bure, naomba Ali ikawe hivyo, sawa sawa. Na sisi chama huwa kinawasimamia viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji, na hakiruhusu chama chetu kiongozi yoyote wa mtaa, wa kijiji au kitongoji awatoze wananchi fedha wanapokuja kuchukua huduma. Wenyekiti wa mtaa ni kazi ya kitume, ni kazi ya umma, unawatumikia wananchi, na ndio maana unakuja hapa unasimama unaomba kura, kwa sababu hii ni kazi ya umma. Unapaswa ukatumikie wananchi, ukawe mtumwa wao na sio bosi, sio kudai fedha unaenda kulipa marejesho, sijui unaenda kusuka rasta, unaenda kufanya makeup. Hatuhitaji kiongozi wa namna hiyo. Kwa hiyo tunataka viongozi wa wajibikaji, kiongozi anayewajibika kwa wananchi waliomchagua, kiongozi ambaye anaweza kuitisha mkutano akawasomea wananchi mapato na matumizi ya mtaa wao, kijiji chao, kitongoji chao. Huo ndio uwajibikaji. Na sisi chama chetu kinataka viongozi wa uwajibikaji, na ninaamini Ali utakwenda kuwajibika kwa wananchi hawa. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Maili Mbili pamoja na wengine wakati ya Chamwino, kwenye mitaa ambayo pia iko jirani tumesimamisha wagombea, tunaomba mkachague wagombea wa Chadema ambao tuna uhakika watakwenda kufanya mabadiliko katika mitaa yenu. Naambiwa njia zinazibwa, mtu anaamua kuweka kifusi, anaamua kuweka matofali, mwenyekiti wa mtaa yupo na hasemi jambo lolote. Jamani, wangapi watakwenda kuwachagua wajumbe wetu pamoja na mwenyekiti wetu wa mtaa?
Wenu wa mtaa.
Wote, wote.